Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tunavyopaswa kumshukuru kwa neema zake nyingi ambazo anaendelea kutuneemesha, zikiwemo neema ya uhai, uzima, nguvu, wakati tukaweza kuhudhuria hapa kwa lengo adhim la kukumbushana na kusomeshana yale mambo ambayo yamekuja katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira inayotupeleka kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwisho kupata mafanikio akhera. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, tunaendelea na tafsiri ya Suratu Al-inshiqaaq idha as-samaa'u inshaqqat ambayo tumeianza wiki iliyopita, na tulisimama katika wiki iliyopita katika aya zilizozungumzia makundi mawili. Kundi la kwanza likawa ni kundi lililopewa kitabu chao kwa mkono wa kulia, na kundi la pili waliopata vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Tukasema kwamba baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kututangulizia zile aya za mwanzo tangu ufunguzi wa kutubainishia baadhi ya mabadiliko ya kimaumbile ambayo yatatokea kipindi hicho, ambacho itakuwa ni ishara ya kuwa maisha ya dunia yamemalizika na sasa tunaingia katika maisha mengine ya akhera. Ikifika hapo basi wanadamu hawa waliofikishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, wakati wa kukutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah amewagawa waja wake au viumbe vyake wanadamu sisi makundi mawili. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, tukasema kwamba aya hii kwenye kuichambua neno utia ni dalili ya kuonyesha kwamba kitabu hicho kitakufika popote ulipo utakapokuwa, yani hakuna sehemu ya kujificha siku hiyo, wala hakuna mbinu ya kusema unakikataa kitabu hicho. Utakipata na utakiona na utakisoma bila ya ujanja wowote. Utia. Na tukasema neno kitabu, wafasiri wanasema unaweza ikawa kitabu ikawa ni hizi suhuf, karatasi hizi unasoma kama unavyosoma kitabu kingine. Wengine wakasema kitabu yawezekana kwamba anaonyeshwa mwanadamu mambo yake kama ni screen tu anashuhudia. Ikiwa ni hivyo pia yamin, wafasiri nao wametafsiri kwamba yaweza kuwa yamin ni upande wa kulia, kwa kupewa kwa mkono wa kulia akakishika, ikiwa kitabu hicho ni waraqian, karatasi. Ama ikiwa kwa kuonyeshwa tu hivi na kutajiwa mambo, basi yamin kwa maana ya kwamba wale ambao watakaopewa mazuri yao, habari nzuri, kwa sababu imezoeleka mkono wa kulia ni mkono ambao unabashiriwa kwa kheri, ni kitu ambacho mkono unaotoa vitu vizuri, unaopokea vitu vizuri, tofauti na mkono wa kushoto. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule atakayepewa kitabu chake, ikiwa kitabu chenyewe kinachokusudiwa ni auraq, suhuf, basi atapewa kwa mkono wa kulia, atachukua. Au fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule ambaye atapewa habari zake njema, kuonyeshwa mazuri yake, sio kwa mkono, kwa kuonyeshwa, huyu fasawfa yuhasabu hisaban yasira, basi bila shaka yoyote, saufa lilmustaqbal, lakini tumesema kwamba mustakbal yenyewe kuna muda, lakini tukasema hapa inakuja saufa litakid, kwamba jambo hili lipo bila shaka yoyote.
Fasawfa yuhasabu hisaban yasira, basi bila shaka yoyote huyu aliyepewa kitabu chake kwa namna hiyo atahesabiwa hesabu iliyokuwa nyepesi. Tukasema kwamba alhisab kwa mujibu wa fasira walivyoitafsiri kinadharia lazima kuweko pande mbili, mmoja katenda, wa pili anahesabu yale matendo. Kama vile ambavyo unakwenda dukani labda unanunua au unachukua bidhaa, kisha unakwenda unahesabiwa kwamba bidhaa hii bei yake ni kitu fulani, kwa hiyo yote uliyoyatumia haya gharama zake ni hizi, ni hisabu. Kwa hiyo kuna pande mbili. Kwa hiyo pande inayohesabu ni pande ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayehesabiwa ni huyu ambaye mwanadamu aliyepewa upande wake wa kulia, kitabu chake kwa mkono wa kulia aliyokuwa mazuri. Kwa hiyo alhisabu al-yasir, wafasiri wanasema ni hisabu ambayo ni ardh, ni kuonyeshwa tu, kama vile unavogawa mfano, tulitoa mfano wa wanafunzi, ukasema sasa hivi ninawaita wanafunzi waliofaulu. Ukiambiwa tu, ukilisikia tangazo hilo kwamba sasa hivi wanafunzi waliofaulu, ukaitwa na jina lako, tayari hapo hakuna alitegemewi swali kwamba hii hapa umejibu vipi, kwa nini hii umejibu hivi. Inakuwa hisabu yasir, ni ardh, hisaban yasira, mara moja ni kupewa tu, haya hapa kweli uliyafanya, lakini kwa sababu ya amali yako hii ulirudi wewe ukatuomba toba, kwa haya sisi hatuhesabu tena haya, kwa hiyo tunakuhesabia haya mazuri, haya mengine basi. Kwa hiyo inatangaziwa pale hawa ni waja wema wanaopewa, basi inakuwa ni hisabu nyepesi kwake, yuhasabu hisaban yasira. Wayanqalibu ila ahlihi masrura. Tukasema kwamba neno yanqalibu kuna maana ya kurejea, lakini kwa mabadiliko, inqilab, mapinduzi. Unapindua jambo, kama lilikuwa zuri ukalifanya baya, lilikuwa katika hali ukalibadilisha katika hali nyingine. Waumini wakisha kupewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, yanqalibu ila ahlihi masrura, anarudi hali ya kuwa amebadilika tofauti na hali ya mwanzo aliyokuwa nayo. Yanqalibu kwa maana yarji ma'a taghyir, anarudi pamoja na mabadiliko yaliyomtokezea, hali ya kuwa masruran, ana furaha. Tena surur ni furaha ambayo ipo ndani ya moyo, khafiyun, imejificha. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, anarudi kwa watu wake, al-ahl. Na tukasema kwamba ahlihi, wapo baadhi ya fasira walisema kwamba ahlihi ni watu wake wa nyumbani, yani mke wake au wake zake waliokuwa na zaidi ya mmoja. Lakini wengi wa fasira wanasema ahlihi ni wale wenzake wa peponi, kwa sababu sio lazima kwamba mume awe mwema, kwa hiyo mke hata kama atakuwa mbaya naye ataingia peponi kwa njia ya mumewe. Kila mmoja anahesabiwa na hesabu yake, kama ilivyokuwa mifano ya manabii Nuh na Lut na wengine, wake zao walikuwa ni waovu. Kwa hiyo haitegemewi kwamba wao wataingia peponi eti kwa sababu waume zao ni manabii. Kwa hiyo ahlihi, wengi wa fasiri wanasema ni wenzake waliokuwa peponi, ahlul janna, watu wa peponi, hali ya kuwa amerudi na furaha. Yanqalibu ila ahlihi masrura. Kwa hiyo yanqalibu, wakati tayari washasimamishwa, watu wote wana hofu, hofu ile itaondoka pale ambapo atatangaziwa kwamba huyu amefaulu. Kwa hiyo kama alikwenda kwa hofu, alisimama kwa hofu, haijui hisabu yake, baada ya kuijua hisabu yake hofu imeondoka. Fanqalaba min alkhawf ila alfarah, aliondoka katika hofu, kabadilika, ikawa sasa ameingia katika furaha. Wapo baadhi ya fasira wanasema kwamba alinqilab, huku kubadilika, sio tu yani pale akhera, yani ile hali ya pale yeye yuko katika kusimama akawa na hofu, bali inabadilika hata ile maisha yake yanqalibu. Kivipi? Kwa sababu hapa duniani alinyima mengi, nafsi yake akainyima, na alivyokuwa hapa duniani aliishi baina khaufu wa raja, anaogopa mengine kuyafanya kwa sababu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake, na mengine kafanya akawa anahofia, sijui nimekubaliwa, sijui nimekataliwa, akaomba. Kwa hiyo anaishi katika hali ya hofu na raja. Lakini huko inqalaba almizan, mizan imebadilika. Kwa hiyo karudi hali ya kuwa tayari mutmain, hana hofu yoyote, kwamba akishakuambiwa tu kwamba huyu fulani amefaulu, hamna tena shaka ya kusema nisije nikapokonywa kitabu changu.
Akapewa mwingine, sijekuwa jina langu limekosewa, hakuna tena. Yanqalibu ila ahlihi masrura. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, na ama yule ambaye ataletewa kitabu chake na kupewa, kukabidhiwa, waraa dhahrihi, nyuma ya mgongo wake. Tukasema kwamba wafasiri wa tafsiri nyuma ya mgongo wake kwa tafsiri tofauti. Wengine wakasema kwamba kichwa chake huyu mtu kitageuzwa mbele kiwe nyuma, yani uso wake utakuwa mgongoni na kichogo chake kitakuwa mbele. Hawa ni wale watu ambao wameishi katika huu ulimwengu kwa kufanya Allah subhanahu wa ta'ala istihza. Wale ambao wakikutana na waumini wanasema sisi tumeamini, wakikutana na makafiri wanasema sisi tuko na nyinyi, sisi tunafanyia mzaha tu wao. Allahu yastahzi'u bihim. Istihza yenyewe kwamba anabadilishwa maumbile, hajulikani mbele yake ni ipi na nyuma yake ni ipi. Itakapogeuzwa uso wake mgongoni mwake, huko ndipo atakapopewa kitabu chake. Wengine wakasema waraa dhahri, kwamba mkono wake wa kushoto utabenwa na kuletwa nyuma ya mgongo, na mkono wake wa kulia utafungwa kwenye shingo yake, kwa sababu atakapotaka kupokea kitabu chake apokee kwa mkono wa kushoto, tena ukiwa umefungwa nyuma, umebenwa. Wengine wakasema atakapopewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto atafanya ukaidi wa kutaka kukipokea kwa kutaka kuuficha mkono, apeleke mkono wa kulia, chukua sitaki, chukua sitaki. Kwa huko huko atakapopeleka ndipo ambapo atakapopelekewa kitabu chake, kwa sababu hataki kupokea akiwa mbele, kauficha huko huko alipoficha mkono wake kitabu chake kinapelekwa. Wengine wakasema waraa dhahri, hii ni kuonyesha ihana, yani kumfanya huyu mtu hana thamani, hana heshima yoyote, hana thamani yoyote, ni kumpuuza. Kwa sababu mtu utakapompa mgongo katika maisha yetu ya dunia haya ni kumuonyesha dharau. Wakati anazungumza na wewe alafu ukampa mgongo, ni dharau, haikubaliki sisi kinidhamu yetu tuliyoiweka kimaisha. Na wao kupewa raa dhahri ni kuwatoa thamani, ni watu ambao hawana, sisi hatuna shida nao yoyote hawa watu, wala hapa kwetu hawana thamani yoyote. Kwa hiyo kitabu chao watapokea nyuma ya mgongo wao. Itakavyokuwa aina yoyote katika hizo, muhimu ni bishara mbaya kwa wao. Ikiwa kwamba mkono umefungwa, ikiwa amegeuzwa uso, ikiwa hawataki kukipokea, ikiwa yote hizo ni bishara mbaya kwa wao.
Tasawara hii picha ilivyo
Naam.
Isaya,
Naam.
tasawara hii picha ilivyo kwa kila mmoja wetu, alafu muombe Mwenyezi Mungu atuepushe na kitu hiki, sababu ni kizaya kubwa.
Naam. Kubwa. Naam. Hii yote kama nilivyosema, picha zote hizi nne ni huyu mwanadamu kudhalilishwa, kama vile ambavyo alidhalilisha amri za Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake akayadharau hapa ulimwenguni, na yeye atafanyiwa namna hiyo hiyo huko akhira. Waraa dhahri, nini kitamkuta akishakupewa hivyo? Fasawfa yad'u thubura, fasawfa yad'u thubura. Akishakupewa kitabu chake kwa namna hiyo ataita, yad'u kwa maana ya kuita, thubura. Thubura ni halak, maangamio, majuto, au jambo lolote baya tena lenye kuendelea ambalo linabaki kwa muda mrefu. Muthabara. Muthabara yani kubaki ukawa unaendelea na jambo. Kwa sababu, kwa nini aite thubura, ayaite maangamio? Kwa sababu atakapopewa kitabu chake hichi atatamani mengi, atafikia daraja atatamani awatoe watoto wake, mkewe, babake, mamake, au chochote katika huu ulimwengu huu, ili tu yeye awe salama. Lakini haya mambo hayatawezekana. Yawaddu almujrimu law yaftadi, yawaddu almujrimu yawmaidhin, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmaidhin bibanihi wa sahibatihi wa banihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjih.
Atatamani muovu siku hiyo, kutokana na adhabu ya siku hiyo, atoe fidia ya watoto wake na mkewe na watu wote waliokuwa katika huu ulimwengu ili tu aokoke. Haiwezekani, kalla, haiwi. Kwa hiyo ikiwa njia zote hizo hazijawezekana, rai ya mwisho kabisa, choice ya mwisho waliokuwa nayo ni kupigia kelele kwa majuto na kuyaita thubura alhalak, majuto ya thubura, maangamio niliyoyapata, hasara kubwa niliyoyapata, hasara yangu mimi, anaziita adhabu. Na katika Suratul Furqan kaambiwa, wameambiwa watu hawa, la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathiran. Leo musiite majuto moja tukasema mimi leo siku ile ningelisali ningeokoka. Moja haitoshi, kwa sababu hukuacha sala tu na mingine mengi uliyofanya. Kwa hiyo ita thuburan kathiran, fasawfa yad'u thubura, atakuwa katika hali ya kuita maangamio na halak kwake yeye itakuwa ni kheri. Kule katika Suratul Haqqa alisema ya laitaha kanat alqadhiya, ya laiti kwamba yale mauti ya kule na ile adhabu za kaburi kule ingelikuwa ndio basi, hamna tena kufufuliwa, hamna tena kulipwa, ingelikuwa ahueni basi, tushaishi tushakufa, yamemaliza mambo. Lakini hayajesha. Na kule atazivuta picha zote za ulimwenguni waliopewa mkono wa kushoto. Amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, ya lait nisingepewa kitabu changu, walam adri ma hisabia, wala nisingejua hesabu yangu iko vipi. Ya laitaha kanat alqadhiya, ya lait ingelikuwa ile mauti ya kule ingelikuwa ndio ya mwisho ya kunimaliza. Ma aghna anni maliya halaka anni sultania, mali yangu haikunifaa, ule ukubwa wangu pia umeniondoka. Yote hayo kayakosa, hana mali ya kutoa, akasema basi mimi nitatoa hii mali muniachie fidia, au bwana ufalme wangu mimi nakubali najiuzulu iwe fidia. Hamna. Akikosa yote hayo, yad'u thubura, ataita maangamio kwa kujuta, atajuta. Majuto ni mjukuu, hayafai tena, hawezi kurudi wala hawezi kusamehewa. Wakiingizwa humo wataomba misamaha mbalimbali. Mwisho kabisa msamaha watakaouomba watamwambia malaika wa motoni, liyaqdhi alaina rabbuk, basi tena na atufishe tumalize. Watadai maji, watadai chakula, watadai kupumzishwa kidogo, watadai vingi, watavidai. Mwisho kabisa watachokidai, liyaqdhi alaina rabbuk, basi mwambie Mola wako tena atumalize tufe, tushamaliza basi. Na hicho pia hakitakuwepo. Kimaliza mnarejeshwa tena, ngozi ikiayuka inaletwa nyingine, nyama zikibabuka zinaletwa nyingine, mpaka ila mala nihaya, hamna mwisho. Fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira, na bila shaka yote atauingia moto unaowaka vikali. Nini sababu ya hawa kuita thubura na kuingia katika huo moto na kupewa kitabu chao kwa mkono wa kushoto? Nini sababu? Huyu aliyepewa kitabu cha namna hii, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kwa kutuambia innahu kana fi ahlihi masrura, innahu kana fi ahlihi masrura, hakika yake yeye huyu aliyepewa kitabu kwa mkono wa kushoto, innahu kana fi ahlihi, alikuwa kwa watu wake uko duniani, masruran, ni mwenye furaha. Ni tafsiri ya neno kwa neno, innahu kana fi ahlihi masruran, hakika yake yeye huyu alikuwa kwa watu wake huko ulimwenguni, sio motoni wala sio peponi. Masruran ni mwenye furaha, mwenye kufurahishwa. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno. Wanavyoitafsiri wafasiri aya hii, neno kwanza kana, kana inaonyesha wakati uliopita, alikuwa, sio sasa. Sasa haishi katika furaha, sasa yuko katika huzuni na majuto. Lakini kana kabla ya maisha haya ambayo yanakusudiwa ni maisha ya ulimwenguni. Kwa Kwa hiyo inarudishwa picha katika maisha ya ulimwengu, sio tena pale maisha ya akhera. Huyu alikuwa huku ulimwenguni tunapoishi sasa hivi, fi ahlihi, baina ya watu wake. Na ahlihi hivyo hivyo kama ilivyotafsiriwa ile kule, ahlihi wanasema ni watu wake wa nyumbani, zauja, lakini wengi wao wanasema ahlihi ni wale waovu wenzake katika huu ulimwengu. Kama alikuwa mwanamuziki, wanamuziki wenzake, wale mashabiki zake, kama alikuwa ile kampani aliyokuwa nayo na wale watu katika huu ulimwengu. Innahu kana fi ahlihi, katika watu wake. Tukisema watu wake, yani haikusudiwi labda familia yake, la, wengine wamesema nakusudiwa ahli yake nyumbani, lakini hii ni tafsiri ya kilugha kineno, lakini dhahiri ya aya na siyaki yake ahlihi, yani watu wake waliokuwa nao katika huu ulimwengu, timu yake, kampani yake, wale waliokuwa nao, vijana wenzake au wazee wenzake au watoto watakaokuwa watu wa aina yake. Masruran, ni mwenye furaha. Wametofautisha wafasiri baina ya surur na farah. Kiswahili tunatafsiri furaha zote mbili, surur ni furaha na farah ni furaha. Lakini surur wafasiri wanasema ni ile furaha iliyokuweko ndani ya moyo, zile hisia za raha ndani ya moyo ambazo zimejificha, masrura. Ama alfarah ipo ndani ya moyo, lakini inaonekana athari yake nje, kama atarukaruka, kama atapiga makelele, kama atacheka, farah. Lakini surur ni ile kujihisi tu ndani ya moyo kwamba mimi murtah. Watu wengine wanakuambia mimi bwana nijisikie nini mpaka nipate kahawa kidogo, ile ni surur. Kisha kupata kahawa basi. Wengine wanasema bwana mimi mpaka niende pale barza kidogo nisikie mazungumzo, basi furaha yake surur. Farah, yule ambaye kafurahi kitu kimemfurahisha ndani ya moyo, ikaonekana athari yake, akacheka, akarukaruka. Sasa huyu kana fi ahlihi masruran, alikuwa kwa watu wake ni mtu ambaye anayafurahia yale anayoyafanya yeye mwenyewe anayafurahia. Surur inayokusudiwa hapa, furaha inayokusudiwa hapa ni ile anayoihisi mwenyewe au anavyoitasawar mwenyewe kwa akili yake. Kila mmoja na raha yake. Wengine wanakuambia raha yangu ni ile baharini, nikae niangalie tu watu wanavyoogelea, kupata upepo, basi raha yake. Tofauti, tunatofautiana. Kwa hiyo huyu kana fi ahlihi masrura, lile kundi aliyokuwa nalo alikuwa anafurahia surur. Lakini je, surur hii ni surur hakiki au ghair hakiki? Ni furaha ya kweli kweli au si furaha ya kweli kweli? Ni furaha kwa mtazamo wa maelekezo ya dini ya Uislamu au ni furaha kwa mtazamo wake yeye huyu mwanadamu huyu? Wengi wa fasiri wanasema furaha hii sio furaha hakikia, sio furaha ya uhalisia ambayo inakubalika, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe akatuambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule ambaye atakuwa anaupuuza utajo wangu, anaupuuza ukumbusho wangu, basi atakuwa na maisha magumu. Kwa hiyo huwezi kuweka yaka pamoja maisha magumu na furaha, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo surur aliyokuwa nayo ni ile hisia yake ya moyo kwamba hili jambo mimi nalifanya nikiwa murtah, chochote atakachokifanya. Innahu kana fi ahlihi masrura. Ikiwa huyu ameishi anafanya haya mambo hali ya kuwa murtah, hana chochote kinachomuondoshea, kinachomletea maudhi, basi huyu ametoka katika duara linaloitwa al-khawf. Hakuwa na hofu, ambayo sisi wanadamu tumeambiwa tuishi baina ya mambo mawili, al-khawf war-raja. Tuishi kwa kuogopa adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala, na tuishi kwa kutegemea mazuri kutoka kwake, rehma zake na neema zake. Ikiwa huyu kana fi ahlihi masruran, automatic maanake al-khawf hakuwa nayo huyu mtu, hakuwa akiogopa Makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuwa kuogopa shida na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, hakuwa akiziogopa hizo. Kwa hiyo kufanya kwake yale mambo alikuwa akiyafanya kwa kuchagua mwenyewe, tena kwa kuyapenda na kwa kuyafurahia. Innahu kana fi ahlihi masruran, sio masrur kwamba alikuwa na furaha ya moyo kwamba katulia moyo wake, hana stress, hana nini, sio hiyo, bali inakusudiwa zile hisia zake anazozihisi pale anapoyatenda yale mambo. Kenda kunywa ulevi, hali ya kuwa mwenyewe anaburudika kabisa. Mambo ya kumwambia kwamba sijui unakudhuru, sijui huu haram, sijui hayapo kabisa, utaadhibiwa, kuna adhabu kali, hayapo. Masruran, kana fi ahlihi masruran. Kwa hiyo alikuwa mbali na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akiyafanya kwa kujiachia, akiyafanya kwa raha zote. Kwa hiyo ndani yake anapoyafanya yale anayafanya bikhtiyar, kwa kuchagua mwenyewe, anakwenda kulewa mwenyewe, anakwenda kuzini mwenyewe, anakula riba mwenyewe, anadhulumu mwenyewe kwa matakwa ya nafsi yake, hali ya kuwa moyo wake hauna hisia ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu kana fi ahlihi masrura. Sababu hii ndio iliyompelekea sasa kuwa katika hali hii, yad'u thubura yu'ta kitabahu bishimalihi au waraa dhahrihi, ndio aliyompelekea hii. Sababu ya kwanza, innahu kana fi ahlihi masruran, hakika yake yeye huyu alikuwa kwa watu wake au watu wa namna yake, waovu wenzake, kama ni makafiri, makafiri wenzake, kama ni wanafiki, wanafiki wenzake, na makafiri, kama ni walevi, walevi watakaokuwa. Ahlihi masruran, anayafanya hali ya kuwa ndani ya moyo wake anayapenda haya mambo. Kwa sababu ya kuyapenda kwake, hata anapokwenda kukatazwa hataki kuacha. Anakuambia, bwana wewe utakuwa na pepo yako na mimi niachie, nitaingia katika moto. Hiyo pepo yako utakayoipata hata kibarazani usiniweke. Wengine wanajeurizo, anasema masruran, anayafanya hali ya kuwa ana kwa hiari yake na moyo wake umeburudika kabisa, ni raha yake ile kuifanya, sawa ikiwa anajua au hajui lile jambo, lakini mara nyingi anakuwa anajua tayari, kwa sababu ujumbe ushamfika. Wana pombe ni haram, haram, ushamfika, lakini atatafuta njia anafanya. Riba ni haram, haram, anajua, lakini atatafuta njia ya kula. Kwa hiyo hii sababu hii, kwa sababu ya kuishi bila ya hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumempelekea sasa aishi katika hofu, mpaka anampelekea kuyatamani maangamio na kuyaita, kwa sababu huku kaishi nje ya hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ya kwanza, innahu kana fi ahlihi masrura. Ya pili, innahu dhanna an lan yahur. Innahu dhanna an lan yahur. Tafsiri ya neno kwa neno, hakika yake yeye huyo, dhanna, amedhania, an lan yahur, ya kwamba hatorejeshwa au ya kwamba hatobadilika. Yahur kwa maana kurejeshwa au kubadilika. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno. Wanapoitafsiri wafasiri aya innahu dhanna, wanaposimama kwanza katika neno ya dhanna. Dhanna hii ina maana mbili katika sehemu tofauti. Dhanna inaweza kuwa na maana ya shak, ya kutia shaka, na dhania, huna uhakika. Na dhanna ina maana ya jazm. Jazm yani uhakika, guarantee. Neno hili moja wakati mwingine inakuwa kwa maana ya guarantee, uhakika, na wakati mwingine inakuwa kwa maana ya shak. Kiulizwa fulani ukae kusema nadhani uko sehemu fulani, yani huna uhakika kwa Kiswahili. Lakini kwa Kiarabu ukisema dhanna adhunnu, wakati mwingine inakuwa ni uhakika, jazmun, kwamba huyu uhakika yuko sehemu fulani, au hili uhakika liko hivi, au adhunnu kwa maana nyingine shak. Yule aliyepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia kule katika Suratul Haqqa alisema inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi, dhanantu hapa inatafsirika kwamba nilikuwa na uhakika, kwa maana ya kwamba nitaipata hisabu yangu. Dhanantu.
Kwa hiyo neno dhanna hapa imetumika kwa maana jazim, kwa hakika, bila shaka yoyote mimi nilikuwa na hakika kwamba nitaipata hisabu yangu, na ndio maana nikapitisha juhudi ili nipate hisabu iliyokuwa nzuri. Yule kule sahibul jannatain alisema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani, hana uhakika, sidhani kama hili shamba litabadilika. Wala irudidtu ila rabbi, na kama nitarejeshwa, dhana yake iko pale pale, shaki kwa Mola wangu, la ajidanna khairan minha munqalaba. Kwa hiyo dhanna ya pale ni dhanna ambayo kuna shaka ndani yake, na ndio maana baadaye akasema wala irudidtu, na lau nikirejeshwa, kwa maana uhakika kama atarejeshwa au harejeshwi, hadhani kama atarejeshwa, lakini dhanna yake ina shaka ndani yake. Kwa hiyo huyu innahu dhanna an lan yahur, dhanna hii ya uhakika au dhanna ya shak. Wafasiri wanasema hapa zote mbili zinawezekana bi'tibar, kwa maangalio, kwa nini tofauti, kwa mazingatio tofauti. Ikiwa ile dhann ni inatokana na nafsi yake mwenyewe yule mwanadamu ambaye kachupa mipaka, sasa kila anacholetewa hakitaki, dhanna kwa upande wake yeye yule mwanadamu, kwa hisia zake yeye, dhanna amekata shaka kwamba alikuwa na uhakika kwamba hatorudi, hatobadilika. Yani mwanadamu mwenyewe, kwa mfano mtu ana ufalme, ana mali nyingi, ufalme wake yani tuseme kwa wazidi walimwengu wote duniani. Huyu anavyojihisi yeye hisia zake kwamba ataishi vile bila kubadilika, hategemei kwamba kuna siku atashuka chini, atakuwa sio mfalme tena, atakuwa hana mali, atakuwa, hategemei hilo jambo kwa dhanna zake yeye. Kwa hiyo dhanna yake yeye kwamba tayari kajipa uhakika, guarantee kwamba yeye anaendelea kuwa vile mpaka kama hamna mwisho. Kwa hiyo dhanna kwake yeye itakuwa ni uhakika, kajikatia kwamba hapa hamna mwisho, wala sitobadilika wala sitorejeshwa. Dhanna yake yeye ya uhakika. Ikiwa dhanna hii kwa mujibu wa uhalisia wa maisha na itikadi kwamba kuna maisha ya dunia na kuna maisha ya barzakh na kuna maisha ya akhira, pia kuna ibda wal i'ada, innahu huwa yubdiu wa yu'id. Basi dhanna hii kwake yeye ni dhanna ambayo kuna shaka ndani yake, kajiweka katika situation ambayo hana uhakika wa uhalisia kabisa. Yani kaishi katika dhanna ambazo dhanna zile yeye anazihisabu ni uhakika, lakini mtazamo wa Uislamu dhanna zile ni dhanna ambazo hazina uhakika. Kwa hiyo ikiwa anazungumziwa yeye, innahu dhanna, hakika yake yeye mwenyewe huyu alijikatia, kajipa guarantee kwamba hatorudi. Ikiwa kwamba kwa bi'tibar kwamba ni akida kwamba kuna kufufuliwa na kuhesabiwa, basi huyu kajiweka, innahu dhanna, hakika yake yeye amejiweka mbali na uhakika kwa sababu ya kudhani kwake vilivyokuwa sivyo, an lan yahur, ya kwamba hatorejeshwa. Kwa hiyo dhanna hapo unaweza kutafsiri kwa maana mbili, kwamba uhakika anavyohisi yeye, lakini ni sio hakika, ni shaka tu ambayo haina uhalisia kwa mujibu wa ilivyo. Kwa zote mbili hizo zinakubalika. Ikiwa ni mwenyewe, basi yeye alijikatia kwamba hatorejeshwa, na ndio maana ikawa anafanya fi ahlihi masruran, hali ya kuwa hana hofu, kwa sababu kishajikatia kwamba hamna hesabu, sitohesabiwa, hamna pepo, hamna moto, ni mambo tu yanasemwa. Kwa hiyo akajikatia yeye moja kwa moja, hamna dhanna. Ikiwa kwa mtazamo wa kiitikadi, basi huyu kaishi katika wahmun, kitu ambacho sio cha hakika, dhanna an lan yahur. Alhaur kilugha ni arrujuu, kurudi, kurudi mwanzo, yahur.
Au alhaur kwa maana ya taghyir, kubadilisha. Hawarahu yani amebadilisha, kugeuza. Ilikuwa imegeuka huku, fahawarahu akaigeuza sehemu nyingine. Au hawarahu kwa maana amerejesha, rajahu. Sasa huyu dhanna an lan yahur, amedhania, amejikatia kwamba lan yahur, hatorudi, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa alhaur kwa maana ya rujuu, hatorudi kwa maana kwamba hatofufuliwa akalipwa. Kufa atakufa, hamna anayepinga kufa, lakini baada ya kufa, je, ni kweli tunarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutafufuliwa na kuhesabiwa na kupewa malipo yetu? Huyu dhanna an lan yahur, huyu kajikatia kwamba yeye hatorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawaan ikiwa kujikatia huku jazman mu'taqidan, anaitakidi ndani ya nafsi yake kwamba mimi ni kafiri, siamini kwamba kuna kufufuliwa wala nini, au ikiwa haamini kwa mujibu wa vitendo vyake. Anaamini, tunasema sisi Waislamu tunaamini kwamba tutafufuliwa, lakini huyu huyu anaamini kama atafufuliwa, yale ambayo kama ukifufuliwa huko kama utafanya hili na hili na hili tutakukuta hichi, anayafanya. Anaambiwa wala riba, adhabu yao siku ya kiyama itakuwa hivi, wazinifu itakuwa hivi, walevi itakuwa hivi, wanaokula mali za mayatima itakuwa hivi. Lakini yeye huyu huyu anayeamini huko anayafanya haya mambo. Kwa hiyo kwake yeye dhanna an lan yahur, alidhania kwamba hatorejeshwa, hatafufuliwa akalipwa yale ambayo ameyafanya. Wengine wakasema yahur, kubadilika, kwa tafsiri ya kubadilika, dhanna an lan yataghayyar, kwamba amedhania kwamba hatobadilika. Kivipi? Kwa mfano anasema mwanadamu anapita katika stage tofauti, utoto, ujana, uzee, mpaka anafariki. Mara nyingi stage ambayo inamshughulisha sana mwanadamu ni ujana, tofauti na utoto na tofauti na uzee, kwa sababu kwenye ujana ana vitu vimekamilika, nguvu anazo, pengine mali anayo na raghba anazo, afya anayo. Kwenye utoto hana yani zile tasawur za kusema sijui nataka kuwa hichi, wakati pia kijana anao. Kwa hiyo ana mukawimati hizi za kumfanya afanye anachokitaka, wakati anao, nguvu anayo, mali anayo pengine, na afya anayo ya kufanya. Akifika kwenye uzee pengine tena nguvu haipo tena ya kufanya, pengine mali imeondoka, pengine wakati hana tena, au pengine wakati atakuwa nao hana kazi, kishakaa nyumbani, lakini nguvu na mali havipo. Lakini ujana aghlabu inakuwa vitu vingi hivi vinakamilika. Kwa hiyo mambo mengi anayafanya hali ya kuwa yuko katika ujana, tofauti na uzee au utoto. Anapokuwa katika hali hii, mara nyingi anajihisi ile hali aliyokuwa nayo hawezi kubadilika. Kibouncer wanasema vijana mwamba, anahisi atabaki kuwa vile vile mwamba. Kwa hiyo kudhulumu, kupiga, kunyonga, kunini, yote haya kwake yeye mepesi tu. Kwa hiyo kwenda kuzini, sijui kufanya nini kwake yeye, kwa sababu vile vitu vya kufanya vile anavyo, wakati anao nguvu, mali, afya, anafanya anavyovitaka. Dhanna an lan yahur, kipindi hichi anadhani mwanadamu huyu hatobadilika, lan yahur, vile anavyofanya. Na haya hata ukiangalia katika jamii unayaona, yani mtu anaweka style yake ya maisha kama vile tayari kashafika pale ndio mwisho, lakini hajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yubdiu wa yuid, analeta na kuondosha. Kwa hiyo afya yake, nguvu zake, mali yake, wakati wake na nini, yule kijana ndio vinavyomghururi. Kwa hiyo anafikia kujiona kwamba hataweza kubadilika, alichokuwa nacho ndo kile kile, kwa hiyo nguvu zake zitabaki pale pale.
Dhanna an lan yahur, huyu aliyepewa kitabu chake hichi alidhani kwamba hatobadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Yeye alibaki alidhani kwamba atakuwa vile vile masrur, kana fi ahlihi masrura, yeye alidhani atakuwa vile vile tu raha na nini kwenye maisha ya dunia kaishi hivyo, lakini huku kuna mabadiliko, na yeye alidhania haya mabadiliko hayatotokea. Alidhania kwamba akishakumaliza ndo basi tena. Huku kaishi kwa furaha aliyoiona yeye, lakini huku akishakufika maisha ya akhera kuna mabadiliko. Ile furaha yake sasa itabadilika kwake yeye, itakuwa huzuni, majuto. Yale majuto kayapata vipi? Kwa sababu yeye huyu dhanna an lan yahur, alidhani kwamba hatoweza kubadilika, hatobadilika, atabaki hivyo hivyo, kwamba yeye ana nguvu zake, anafanya anayoyataka, kwa hiyo atafanya anayoyataka wakati wote mpaka hamna mtu atakayeweza kumwingilia au kitu chochote kitakaweza kumbadilisha. Innahu dhanna an lan yahur. Wengine wakasema yahur hii ni kudhania huyu mwanadamu kwamba yale anayoyafanya hapa duniani, basi huko atakutana na mengine yaliyokuwa mazuri zaidi. Kwa mfano mzinifu, chukua mfano uzinifu. Mzinifu hapa duniani kaona wanawake kwake yeye ndio starehe ambayo inamfanya yeye masrur. Anapoambiwa kwamba huko kwanza utakosa pepo, utakosa hurul ain, utakosa sijui nini, utaadhibiwa, yeye anayapinga yale mambo. Badala yake analeta tawakuat zake yeye ndio kwamba huko nako pia atapata. Wametoa mfano wa sahibul jannatain, yule mwenye mashamba mawili, alivyoingia katika shamba lake, na yeye hivyo hivyo kaeka dhanna zake ambazo dhanna an lan yahur. Vipi? Aliposema ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu sa'ata qaima, wala sidhani, sina uhakika kwamba kiyama kitasimama, wala irudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, na lau kama nitarejeshwa. Kwanza sidhani kama nitarejeshwa, lakini lau kama nitarejesha, wala iruditu, atakuta lilokuwa zuri zaidi kuliko lile. Kwa hiyo yeye hakudhania kwamba atatoka kwenye ile stage ya juu kuwa katika stage ya chini, bali matumaini yake alimpelekea kwamba atazidi kuwa juu zaidi. Dhanna an lan yahur. Kwa hiyo kama hapa duniani alikuwa mzinifu mfano, yeye inamfanya au ile dhana zake zinamfanya kwamba huko unatuambia kuna hurul ain, basi huko mimi nitapata waliokuwa bora zaidi, kwa sababu nishakuwa mzoefu. Kama huyu sahibu aljannatain, dhanna an lan yahur, zile hisia zake ndizo zinazompelekea sasa kuyafanya yale mambo. Bwana, haifai kufanya hivyo. Hisia zake zinamwambia hakuna kubadilika wala hakuna kufufuliwa, hakuna ba'th. Kwa hiyo sababu zilizopelekea wale wapewe mkono wa kushoto ni hizi mbili. Ya kwanza, innahu kana fi ahlihi masrura, huyu aliishi na kuyatekeleza haya mambo na watu wake, hali ya kuwa anayafanya kwa raha zote, kwa makusudi yote, yuko nje ya hofu nje ya duara la hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hana hofu, mtu atafanya anachokitaka kwa sababu haamini kwamba kutakuja kufufuliwa, au anaamini kama tunavyosema, lakini moyo wake haumpi msukumo kwamba wewe unaamini hili jambo, lakini mbona bado unaendelea kulifanya? Ushaambiwa kama kuna moto alafu unauendea na kuna pepo unaikimbia. Unaamini hilo jambo lakini hulifanyi.
Kwa nini? Kwa sababu kaishi nje ya hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maasi mengi yanafanywa kwa namna hiyo. Waislamu sisi tunayafanya, tunasema tunaamini kama kufufuliwa kupo, watu watalipwa, kuna pepo na moto. Lakini wengine Waislamu pia wanaamini, wanageuza imani zao, wanasema bwana, ukishakumaliza hapa ndo basi, na kwa tena automatic kashatoka katika Uislamu, sio muumini tena, mulhid atakuwa. Wapo Waislamu ambao wanaamini tutafufuliwa, lakini vitendo vyao sasa viko kinyume na imani yao. Hivi mwezi huu wa Ramadhani huu za mwisho mwisho hivi kama mwezi 30 sijui, nilikwenda sehemu ya wanaita salon za kukata nywele, peleka kuna vijana, kamkuta kijana kakaa kwenye kiti ananyolewa nywele, kafunga nywele hivi refu shungi hivi zimefungwa, alafu ananyolewa huku chini huku, zile zimefungwa sijui mpira sijui kitu gani, mwenyewe yupo pale na huku na huku na huku, kijana mdogo miaka 25 24 ndo momo mjini huko. Sasa pale yani kesho ilikuwa ni Eid, mwenyewe akawa anajisifu pale, kesho sijui kanzu yangu na hapa sijui kofia inaingia sijui nini. Nikenda yeye anasema kesho nikienda msikitini huenda nikapewa kibla. Yeye anasema hivyo, anafanya masahara. Sasa kaniona pale nipo, akanigeukia akaniambia, unasemaje ustadh? Nikamwambia kama utakwenda na buibui lako na shungi utapewa. Kama utakwenda na buibui lako na shungi utapewa kibla. Kwa sababu wanaofuga nywele wanawake, sio wanaume. Cha ajabu yani sio nini, sio cha ajabu kwamba yule kijana kansomea aya, hadithi na maneno mengi ya kuonyesha kwamba kile anachokifanya sicho. Yani ile manywele yake baada ya kumaliza ndo kishachongwa, kishafanya kila kitu, umetolewa ule mpira ule, akatikisa kichwa hivi, akajiangalia kwenye kioo, kofia inaingia inaingia, akasema ah, ndo hayo mambo tu tunafanya, lakini bwana haya Mtume katukataza sasa bwana. Akasoma hadithi, akasoma na aya, akatoa mawaidha mazuri pale, watu wanamsikiliza kweli kweli, mashallah, kweli kweli, lakini ndo hayo mambo, niombee dua, kenda zake. Sasa ikiwa kweli ushajua haya mambo, hadithi unazijua, aya unazijua, na adhabu zake unajua, bado unajifaharisha kwamba hapa nimetokelezea, hapa nimependeza, sijui hapa anafanya istihzai yani. Huyu ndo kana fi ahlihi masrura. Kwa nini kafanya hivyo? Kwa sababu yuko nje ya hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ushajua amri hii na katazo hili, kwa nini unalifanya? Sasa sababu ya kumpelekea huko ya kwamba atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, mwenyewe kalichuma, kwa sababu kaishi nje ya hofu. Sababu ya pili, dhanna an lan yahur, fikra ya kufufuliwa na kulipwa kwake yeye huyo mtu haikuwa fikra thabiti iliyotimia. Ima hakuiamini kabisa, au kuna shaka ndani yake ya kuiamini, au kaiwekea dharau. Hakuiamini kabisa, au ni kafiri, kaiwekea shaka nayo pia ni kafiri, kaidharau. Aweza kama mtu ni Muislamu akaidharau, yani kama matendo yake anafanya kinyume na anachokijua. Kwa hiyo mambo mawili haya, kutomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumhofia, na kutoweka mbele kwamba nitafufuliwa, nitahesabiwa, ni mambo ambayo yanampelekea mtu siku hiyo kupokea kitabu chake kwa mkono wa kushoto na kuyaita majuto. Kwa sababu ikiwa ni hivyo, maana yake ataiendekeza nafsi yake, na nafsi yake mara nyingi, inna nafsa la ammaratun bisu, itampeleka katika kuyafuata na kuyatimiza matamanio yake bila ya kujali uhalisia, nini anafanya na wapi anakwenda na nini kitamkuta. Hayajali hayo mambo, itampeleka huko kwa sababu hizi mbili: innahu kana fi ahlihi masrura, innahu dhanna an lan yahur, hakika yake yeye alidhani kwamba hatobadilika wala hatorejeshwa wala hatolipwa. Kwa hiyo kuishi nje ya hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu moja ya kumpelekea mtu Hupata majuto. Sababu ikiwa haogopi atafanya anachokitaka, haamini wala haogopi, pengine anaamini wala haogopi kwamba kuna moto, moto huu moto gani, na istizaa mbalimbali wanafanya. Wengine Waislamu mbali ya makafiri, wengine Waislamu. Makafiri nao walikuwa na nini kama hizi, istizai kama hizi. Mara moja enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba mmoja Khabbab alikuwa akimdai kafiri, akaenda akamdai madai yake, nataka bwana ile deni langu. Akamwambia nisubirie. Kafiri anamwambia Khabbab, nisubirie. Nyie si mnatuambia kwamba huko kutakuwa kuna amwal wabanin na neema nyingi, nikizipata hizo nitakulipa. Anafanya istiza, haamini kwamba hili jambo lipo. Au kama ukutaka kumtikisa kidogo, kama wewe kweli unaamini huko kuna hizo neema, basi subiri, mimi nitakulipa neema za huko, usitake hizi neema za duniani. Ukafiri anamfanyia istizalo kuwa mu'min, deni lake mwenyewe. Wengine hawa Waislamu nao wakiambiwa wanasimamisha hoja nyingi kwa kuleta baadhi ya misamiati. Tukamwambia bwana, kuna nini tasamuh yani kutokuwa na shida ile kusema bwana mimi Muislamu, mimi mu'min, nyinyi makafiri. Kwa bwana wanadamu wanatakiwa sijui waingiliane, wasaidiane mambo sijui hivi. Sawa, ni maumbile yalikuwa nao, lakini kuna sheria na mipaka imewekwa. Unaruhusika kumfanyia wema aliyekuwa sio Muislamu, lakini kwa sharti asiingie katika mipaka yako. Kiingia katika mipaka yako ya kukulazimisha umfuate yeye na mengine hapa tena kufanyia mazingira ya kukukera na kukuudhi katika dini yako, huyo huruhusiwi kukaa naye vizuri. Sasa wao wanakuja na kwambia Uislamu sijui ni dini, mambo mengi wanabadilishwa. Na hili ni wimbi la makusudi. Sasa hivi zinawekwa semina mbalimbali, wanatafutwa vijana. Tena mara nyingi vijana wenyewe wanatafutwa ni wale vijana ambao walikuwa hawana mwongozo wa dini, ni watu ambao wamejikita zaidi kwenye mambo ya sekula na nini na hivi na hivi, wanafanywa brainwash, mambo mengi wanabadilishiwa, wanaletewa al-ilhad. Ilhad yani kupinga kama kuna Mungu, kuna sijui kufufuliwa, kuna kulipwa. Hii ni ilhad, anaingizwa katika kufuru, lakini hawaambii moja kwa moja kwamba sema hamna Mungu. Wanaletewa baadhi ya vitu, wanasomeshwa, unaonaje hii ikiwa hivi, hii ikiwa vile, kweli ipo nguvu imepita, iko wapi hiyo nguvu, mbona mantiki inakataa, logic haisemi hivi, logic inasema hivi. Kwa hiyo wanaingizwa katika kona hizo, wanaingia wanakuwa mulhidin. Anakuwa tena mtu haoni tabu kusema wazi wazi. Ipo katika mitandao, mara moja mtu alijitokeza akasema Muislamu, tena kasoma dini, sio Muislamu alikuwa kasoma dini, anajua dini, anajua halali, anajua haramu, anautetea ulevi. Anasema ulevi ni moja, sio hapa Unguja, nchi ya nje, ni moja katika vichochezi vya utalii, na utalii unaleta faida katika nchi. Ikiwa jambo hilo lina faida, basi jambo hilo litakuwa linafaa, sijui nini, wekeni mbali udini, wekeni mbali sijui nini, kwenye mitandao hii Twitter sijui nini, Facebook na mingine. Muislam anajulikana akasoma dini, anajua halal na haram, lakini kageuza. Hofu ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala imeondoka, ndio maana akaweza kugeuza aliyoifanya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa haram, yeye kaifanya kuwa halal. Hamuogopi, hofu imeondoka, lakini anajiita Muislamu. Hivyo mtu kama huyo hadhani kwamba atakuja kulipwa. Wengi utasikia wanasema bwana, mtu akishakufa basi hamna kitu kinachoitwa adhabu ya kaburi. Wapo ni Waislamu wasomi, wanajua, wanapinga, wanatumia akili zao. Kama bwana, hamna kitu kinaitwa adhabu ya kaburi. Ukishakufa tukakuzika mule tukakufukia, imekwisha. Na hiyo kufufuliwa ni kitu ambacho kina percentage nisbi, inaweza ikawa kweli, inaweza ikawa si kweli, inaweza kikatokea, kinaweza kisitokee. Dhanna an lan yahur, akiwa tayari ana fikra kama hizo, basi huyu kuchupa mipaka na kufanya atakayoyafanya katika huu ulimwengu hakuko mbali, yani ni jambo la kutarajiwa.
Kwa hiyo mambo mawili haya ndio mambo ambayo yatampelekea mtu kuja kujuta siku hiyo, ikiwa kaondoa hofu ya kumwogopa Allah na ikiwa kaondoa fikra ya kwamba atafufuliwa na atalipwa jema kwa jema, baya kwa baya. Zikiondoka hizo mbili, basi atafanya chochote katika huu ulimwengu. Kufanya kwake chochote ndicho kutakompelekea huko sasa ajute. Kwa hiyo hawa waliofanya hivi, innahu dhanna an lan yahur, innahu kana fi ahlihi masrura, innahu dhanna an lan yahur. Jawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala linakuja, bala inna rabbahu kana bihi basira. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Bala katika lugha ya Kiarabu ni moja ya majina ambayo au herufi vinavyotumika katika kukubali, ithbat. Bala na naam na ajal, vitu vitatu. Ukisema naam manake umekubali, hivyo hivyo ukisema bala manake umekubali, na ukisema ajal pia umekubali, lakini sehemu tofauti tofauti. Naam inatumika litasdiq, at-tasdiq. Ukiulizwa umekula, utasema naam nimekula. Umefanya hichi, naam, litasdiq. Lakini bala inatumika hivyo hivyo lilithbat, lakini sio kwa kuulizwa swala kama hilo. Mara nyingi bala inatumika liithbati almanfi, istifham almanfi. Kwa mfano ukisema katika Qur'an, mfano alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, istifham, jawabu lake liwe bala. Kwa maana ukisema kwa Kiswahili bila ya shaka, naam umekubali yani. Swala hilo hilo ukilijibu kwa naam, maana yake nageuka. Ukisema alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, ukasema naam, maana yake naam laysa biqadir. Sijafahamika? Naam hiyo inakuja litasdiq tu. Ukiulizwa hal umekula, naam nimekula. Lakini bala lilithbat, kuthibitisha lile ambayo limekuwa manfiyun. Je, huyu hakuja? Ukisema bala manake hakuja kweli. Ukisema naam manake amekuja. Kwa hiyo hapa hawa watu dhanna innahu kana fi ahlihi masrura, innahu dhanna an lan yahur. Kuna kitu dhanna hapa, hii kwamba hatofufuliwa. Ukisema bala maanake bila shaka hayo anayofikiria yote sio, bali au ithbat kwamba bila shaka atafufuliwa. Bala, bila shaka yoyote huyu mtu atafufuliwa na kulipwa yale ambayo ameyatekeleza katika huu ulimwengu, ameyafanya. Kwa hiyo hii bala ni neno moja peke yake. Unaelekea kama ingekuwa inaandikwa hivi utawekea koma, bala, bila shaka, alafu inna rabbahu kana bihi basira, hakika ya Mola wake huyu aliyemuumba na kumruzuku, kana bihi basira. Tafsiri neno kwa neno ni mwenye kumjua au kumuona. Kwa hiyo bala inna rabbahu kana bihi basira. Kwa hiyo hii bala hii peke yake imekuja kubatilisha dhanna zake na imekuja kuthibitisha kufufuliwa. Yesi dhanna an lan yahur, amedhani kwamba hatofufuliwa akalipwa au hatobadilika. Bala atafufuliwa na kulipwa, au bala atabadilika kwa ithbat, au kubatilisha zile dhana zake kwamba sivyo hivyo anavyodhani. Bala sivyo hivyo anavyodhani kwamba ataishi tu bila kubadilika, bila kuja kuhesabiwa. Bala hilo jambo aliondoe katika dhana zake. Kwa hiyo imekuja kuthibitisha kwamba kufufuliwa, atafufuliwa na atalipwa, na imekuja kumbatilishia yeye dhana zake kwamba hivyo anavyodhani sivyo. Bala inna rabbahu kana bihi basira, hakika ya Mola wake aliyemuumba yeye akamruzuku akamwamrisha na kumkataza, kana bihi basira. Ukisema kana tofauti na ile pale kana innahu kana fi ahlihi masrura, ile kana fi almadhi.
Uliopita, kana fi ahli masrura, alikuwa wakati huo. Lakini hii kana inna rabbahu kana bihi basira haikusudii kwamba alikuwa lakini sasa hivi bali hii litakid, kutilia mkazo kwamba huyu mwanadamu huyu alikuwa chini ya usimamizi wa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote, kiasi ambacho hakukuwa na hata sekunde au nusu sekunde ikawa labda Allah kaghafilika naye. Maana ya kana hapa litakid, kutilia mkazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka yoyote wakati wote huyu mja huyu hakuwa na sekunde hata nusu sekunde au chochote utakachokikadiria wakati mdogo au hata kupesa tu hivi, ikawa Allah kaghafilika naye. Innahu kana inna rabbahu bala inna rabbahu kana bihi basira. Na neno basir tofauti na neno la mfano raa au yara au shahid. Basir ni kuona kwa undani na kujua uhalisia dogo na kubwa. Kuna ainun basira, ni jicho ambalo linaona, ambalo kuona kwake ni kuona nyuma ya ukuta. Basir kwa maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anamjua huyu kiumbe tangu hakumuumba mpaka kamuumba, kamleta duniani, nini itakuwa masiri yake, nini itakuwa kitakachomkuta baada ya kufufuliwa, atabadilika au habadiliki, nitampelekea ujumbe, ataukubali au haukubali. Yote hayo yapo katika elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana ya basir, kwa maana kwamba anamuona na kumjua tangu hakumuumba mpaka anafikia kuhesabiwa sasa hivi na kupewa malipo yake. Basir. Ikiwa mwanadamu huyo dhanna an lan yahur, hakujua mustakbal kwamba atafufuliwa au hafufuliwi, atalipwa au halipwi, Allah tayari yeye anajua tangu mwanzo. Basir. Kumwacha tu hivi hivi haitowezekana, na sio katika uadilifu utakuwa Allah subhanahu wa ta'ala watu hapa waishi fi ahlihim masrura, wajifarague, halafu sema basi yale maisha yake yashakwisha, na huyu mwingine ajinyime raha za ulimwengu, ainyime nafsi yake anachokitaka, matamanio yake, asimame katika amri za Allah na makatazo yake, halafu na yeye akifa mambo ya basi yashakwisha. Si katika uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bila shaka bala kufufuliwa, watafufuliwa na watalipwa, na katika kulipwa huko Allah subhanahu wa ta'ala ajue huyu mwanadamu kana bihi basira, Allah bila shaka yoyote anamjua huyu mja wake tangu hakumuumba mpaka atakapomlipa, mpaka atakapofikia mafikio yake. Basira, hana sehemu mwanadamu atasema hapa kidogo Allah labda akaghafilika. La, ataletewa hesabu yake yote mwenyewe, atasoma, ataambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako alafu mwenyewe ujihukumu. Inatosha mwenyewe ujihukumu hichi kitabu. Atapokisoma atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, haikuacha dogo wala kubwa isipokuwa imedhibiti, imeandika kitabu hicho. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah mwenyewe rabbuk kana bika basiran, alikuwa ni mwenye kukujua, sio alikuwa ni mwenye kukujua bila shaka yoyote, tangu hajakuumba mpaka kakuumba mpaka vingine. Kwa hiyo anachotakiwa mwanadamu hapa ni kuihesabu nafsi yake mwenyewe, na hamna mwingine atakayemhesabu mwenzake, kwa sababu mwanadamu mwenyewe ndiye anayejua nafsi yake mwenyewe. Akae na nafsi yake aihesabu, halafu mwenyewe ajihukumu. Kuna maneno nimeyasoma sehemu mazuri, nimeyasikia, anasema man hasaba nafsahu fi dunya hisaban asiran kana hisabuhu yawma alqiyamati yasiran, atakayehesabu nafsi yake hapa duniani hesabu kali, yeye mwenyewe akahesabu nafsi yake hesabu kali, basi itakuwa hesabu yake siku ya Kiyama ni nyepesi. Wa man kana hisabuhu fi dunya yasiran kana hisabuhu yawma alqiyamati asiran, na yule ambaye atakayekuwa hesabu yake hapa duniani ni nyepesi, basi itakuwa hesabu yake siku ya Kiyama ni nzito. Haya ni maneno akayasema mmoja katika maulama mazuri, atakayehesabu nafsi yake hapa duniani hesabu nzito mwenyewe, sio kuhesabiwa na mtu, mwenyewe, bwana, hili baya sipaswi kulifanya, nimelifanya, narudi kwa Allah mwenyewe. Mimi mwema au mbaya mwenyewe, nimepatia au nimekosea mwenyewe. Man kana hisabuhu fi hadhi, man hasaba nafsahu fi dunya hisaban asiran kana hisabuhu yawma alqiyamati yasiran, wa man kana hisabuhu fi dunya yasiran kana hisabuhu yawma alqiyamati asiran. Na leo hii kuna pia nimesoma sehemu mtu kaandika, sijui wallahu aalam, sijui uhakika wake imetokea vipi. Anasema kalala akamuota mtu ambaye kashakufa, mtu wake wa karibu. Yani ndoto ilivyokuja, kakutana naye akamuuliza nini kilichokuweko huko. Yani huyo alikuwa duniani anamuuliza aliyekuweko alikuwa kishafariki. Akamwambia huku niliyokuta tunahesabiwa kila dogo na kubwa. Nimeulizwa mpaka na nukuu, sijasema mie, mtu kasema yeye kaota akasema, anasema nimeulizwa mpaka chai niliyotia kwenye kikombe kwa nini sikuinywa? Kwa nini nilitia kwenye kikombe alafu sikuinywa? Sijui haya maneno yana uhalisia gani, yana ukweli gani, lakini nimeyasoma sehemu mtu kayaandika kwamba yeye kaota akakutana na mtu ambaye kafariki, kamuuliza maswali, nini umekutana nacho huku? Anasema tumekutana na maswala, mpaka swala la chai kuitia kwenye kikombe, kwa nini nimeitia alafu sijainywa, labda ikamwagwa au vipi? Limeulizwa swala hilo. Kwa hiyo mtu, sisi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi hesabu zetu, atupe taufiki ya kuziweza nafsi zetu na kuziongoza, tukazinyima matamanio yake hapa duniani ili tupate furaha ya huko ya kudumu akhera. Na haya hayapatikani bila taufiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa uhodari wetu wala sio kwa elimu zetu wala sio kwa ujuaji wetu wala kwa chochote. Tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki hiyo, na tuzihesabu nafsi zetu kwa kuziangalia wapi tunapatia na wapi tunakosea, ili hesabu zetu siku ya Kiyama ziwe nyepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuingize katika kundi la kwanza ambao tutapewa vitabu vyetu kwa mkono wa kulia, na tuepushe na lile kundi la pili ambao tutapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto au nyuma ya migongo yao. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.